Ili aweze kujiunga na sisi kwenye hafla hii. Amepewa katishati yake katika kaunti ya Bungoma. Karibu, anakaribishwa, karibu.
Siku ya leo nataka kuwavulia kofia washikadau wote ambao mmekuja hapa. Kwa kweli ninyi ndio wageni waheshimiwa, kwa sababu mmekuja kutufunza sisi na sisi tumepata elimu, na wavulia kofia, na ninataka kuwashukuru mara nyingine tena na kusema ya kwamba bado tunawaalika mtembee na sisi tarehe 7 na 8 mwezi wa 8 tuko na field day sasa mama ya hii ambaye tutaifanya pale Mabanga ATC, na tunawaalika ninyi wote muje muweze kuonyesha hapo, kwa sababu itavutia wageni kutoka kaunti mzima na tutakuwa tunafunza mambo ya kilimo. Maafisa wetu ambao tunashirikiana nao nyanjani, tuko na maofisa ambao wamehitimu katika wodi zetu zote 45. Kwa hivyo ni jukumu letu pia, kama tuko na changamoto yoyote, utembelee afisi hiyo uweze kupata mafundisho ama uweze kusaidiwa na yale ambayo unahitaji. You are meeting every stakeholder here. They answer your questions and then you get their contacts, you go home, you can do refers and we say our extension is in place. Mandate ya idara yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaongeza production ya mimea yetu, production ya maziwa yetu, production ya samaki kwa mashamba yetu, production ya asali katika mashamba yetu. Na hayo yote tumeweza kuyafanya kupitia katika mkutano kama ambao tumeufanya siku ya leo.
Thank you for coming to attend this field day, and I like the theme. It is talking about rehabilitating our soils so that we can have good yields and improve our yields for food security. And I'm happy with that because actually it has been displayed in the field. Our chief guest, this place, the history of this place is that hata mahali penye umesimama unaweza angalia huwa ni changarawe. Hapa mahali ukiona vimeelea hivyo vimeundwa because this place is just sandy, but our stakeholders, our partners have been able to rehabilitate that soils wherever they are planting, and they have shown us technologies that even on a rock we can be able to have some crop. So actually that theme has been achieved in this place, and we thank all our partners for that. I've seen there were so many here, and we are happy to have you around.
Ni cousins. We are cousins, si ndio? Sasa kama Plant Village tunatumia parasitoids ku fight that. Village Plus tuna deal na organic fertilizer, kwa lugha ya kimombo tunaita biochar enriched fertilizer. Hii fertilizer imetengenezewa from farm residues na it is purely organic. Ikiwa biochar hivyo peke yake ni soil amender. Umesikia mwenzangu wa Kenya Seed amesema mchanga wa huku uko acidic. So to help you have better yield, unafaa utumie biochar besides kutumia lime. Besides that, kama Plant Village Plus tuko na parasitoids, adui wazuri wa mmea, inasaidia kufight fall armyworms.
Ili tufike hapa wakulima wajifunze. Ninajua unapopeana mafunzo jinsi mtu anaweza pata samaki, kuvua samaki ni vyema kuliko kumpatia samaki. Kwa hivyo Kenya Seed tunaambia speaker, thank you so much. Jambo lingine ambalo ningependa kusema mahali hapa, mgeni wa heshima, mwaka huu Bungoma County walitupatia oda ya mahindi worth 56 million, na walilipa hizo pesa kabla wachukue mahindi. Ile jambo lilifurahisha Kenya Seed na tunajisikia kweli Bungoma County wana support Kenya Seed. Wakulima, kaunti yenu haiwezi kuwapatia mahindi ambao wako na tashwishi nayo. Kenya Seed will lead, others follow. Jambo la mwisho kabisa, mgeni wetu wa heshima, nataka niambie wakulima, mchanga huu wetu Wa magharibi, nilikuwa mahali jana kwa mafunzo wakiongozwa na hawa Triple Effect, waliniambia kwamba mchanga wote sehemu hii ya magharibi umejaa acid. Kwa hivyo mgeni wetu wa heshima, wakati mtafanya mipango yenu mwaka ujao wa kununua mbegu, angalieni tena muweke mambo ya lime. Lime najua itasaidia mchanga huu ili wakulima waweze kufaidika na kilimo. Mambo hayo, mgeni wa heshima, yakizingatiwa, hii mafunzo tunafundisha wakulima hapa itakuwa ni ya manufaa.
Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, itifaki zote zikizingatiwa, hamjambo? Hamjambo tena. Mbele yenu ni mwalimu anaitwa Oscar Wakoli, anafunza funzo la kilimo. Leo nilikuja na wenzangu ambao wako huko na wanafunzi, tafadhali inua tu mikono penye wako. Asante. So mgeni waheshimiwa, tumefurahi sana kwa mwaliko wenu, na kama sisi ambao tuko karibu na nyinyi tumefurahi sana. Ya pili, ningependa kuhimiza kwamba Kisiwa si saa hii sio Kisiwa ya TTI vile ulikuwa unasema. Saa hii ni the Kisiwa National Polytechnic. Turudie tena, the Kisiwa National Polytechnic. Kumaanisha kwamba apart from hizo courses zingine mnasikia kwa institutes zingine huko mara sijui nini, sisi zote courses zote zenye unahitaji kuja upate ufafanuzi ama maelezo zaidi huko. Kuongezea, tuko na pia tunapatana na universities like Daystar and Open University to offer degree courses. Tumefurahi kabisa pia kuongezea kwamba kilimo saa hizi tuko na principal ambaye ana support sana, na yeye ndiye amehakikisha kwamba tufike hapa. Amesema kama kuna any stakeholder yeyote mwenye ako na idea na anataka to implement na the Kisiwa National Polytechnic is available and he is very supportive. Are you together? Hata university Kibabii, kama mko na kitu mnaona tunaweza fanya pamoja, mnaalikwa.
Ni Ripple. Alafu mradi ambao tunatekeleza ni I4RR, C14RR, bwana chief guest. I4, tulishorten tu, but it is I4. So we are happy to be here. We have been partnering with the county government and other stakeholders to implement sustainable organic agriculture technologies. We also do enterprise development, and we also promote gender and social inclusion services. So we are working in Namwela, Kibingei, and the entire Mount Elgon.
Ambalo linatekeleza mradi wa GIZ wa ProSoil, shughulikia mambo ya kilimo endelevu. Tunafunza wakulima jinsi ya kujitengezea mbolea, jinsi ya kupanda miti shambani, rafiki wa shamba, kutumia kilimo hifadhi na mambo mengine.
Tunatekeleza mradi wa ProSoil na ProSilience kwa niaba ya GIZ, na hapa Bungoma tunashirikiana na shirika ya Kimaeti CBO na Creadis wamekuwa hapa. Pia tumekuwa na wakulima ambao wamekuwa wamedisplay their products na pia wamekuja kujifundisha. Recently pia tumeanza sensitization ya wakulima kuhusu mambo ya soil carbon, na hiyo ni miradi ambayo inashirikiana kuhamasisha the soil fertility.
Majirani wa hapa sehemu hii nawasalimu, hamjambo tena. Sisi sasa ni kampuni ya Alps Bioscience Limited. Sisi ni kampuni tuna deal na mostly mbegu, seeds. Wanasemanga unavuna ulichofanya, ulichokipanda. Sasa sisi tuko na the right seed, the quality seed, mostly vegetables, horticultural, na tuko pia na gunia. Gunia hiyo yenye unaweka nafaka yako wakati umevuna na hutaki upate hasara, hutaki ukose kurudisha pesa yenye ulitumia, lazima ufanye nini? Uweke kwa njia nzuri.
Kwa hivyo fursa hii tulipoambiwa na principal wetu Madam Joyce Namasaka kwamba kuna exhibition inafanyika mahali hapa siku ya leo, tuliona kwamba ni vyema pia sisi tujumuike pamoja na nyinyi ili wanafunzi wetu wapate fursa ya kuweza kusoma mambo mengi. Kwa hivyo natumai ya kwamba wanafunzi wetu wa Chepkaga High School, tumekuja na wanafunzi 67, So kwa hivyo najua kwamba hawa ni wanafunzi ambao wanafanya agriculture. So kwa hivyo najua kwamba umekuwa motivated kwamba hata wao wanaweza wakaweza kufanya mambo ya kilimo. Kwa hivyo naonelea tena wakati mwingine mkiwa pia na tena exhibition kama hii, mtualike tena.
Pale Equity tunafanya kazi na wakulima, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Tunataka wakulima wafanye kilimo biashara, agribusiness. Sawa sawa. So vile nimeona kwa shamba leo, we want you to multiply. Kama umeona ni 10 by 10, wewe uende ulime eka moja ama ulime nusu eka. Ukishalima, karibu Equity Bank tukufungulia account. Kufungua account ni free. Tumia hiyo account wakati unauza kwa hiyo shamba. Ukiuza mboga shilingi 20, pesa ingie kwa account. Sawa sawa. Kufungua account Equity, unakuja na kitambulisho yako na KRA PIN and we open that account for free.
Partner na wakulima na tunaweza kuambia Huduma Kenya iko na services ambazo sisi wote tunazitafuta, na iko tu hapa in Bungoma town. Unapokuja we have over 5000 services.
Peana vitambulisho kwa watu ambao wamepoteza peke yake, lakini saa hii tumeanza kushirikiana na akina chiefs, tunapeana vitambulisho ya wale watoto ambao wamefikisha miaka 18. Tunafanya online na inatoka na wiki 2 bila malipo, vitambulisho ya mara ya kwanza. Lakini ukipoteza unalipia shilingi 1000 kwa kupitia eCitizen.
Chache tu ambayo nitaweza kuwaambia. Ya kwanza, tunahimiza kila mtu, kila Mkenya, tafadhali jirejeste na SHA na uweze kulipia hiyo SHA. Wakati utalipia hiyo SHA, jua matibabu yako itakuwa shwari, hautahangaika. Kuanzia kwa level ya chini ambapo ni dispensary level 2 hadi ukifika hata juu level 5, level 6 unatibiwa tu, hautakuwa na shida. Lakini wakati haujajirejesta, hapo ndio tunakuwa na shida. Cha pili, ninaomba kila mtu, ni vizuri uweze kufika kwa ofisi zetu, dispensary zetu, hospitali yoyote ya Bungoma ambayo iko karibu na wewe. Ni vizuri uweze kupimwa kansa. Tuna kansa ya matiti, kansa ya cervix, hiyo ni ya mlango wa njia ya uzazi, na nyingi zaidi ambazo zinaua watu. Tusiwe na stigma, usiwe na uoga. Kuja utasaidika. Na wakati utapatikana pengine una hiyo kansa, ni vizuri ikijulikana, ikiwa kama bado iko kwa stage ya kwanza, kuna matibabu utapatiwa. Usiogope alafu ikifika stage ya 4 unaanza kuwa na shida.
Dawa, tunapeana dawa kila Alhamisi kwa wagonjwa wote ambao wana saratani.
Hapo hivyo pia tunahamasisha farmers ama tunafunza farmers kuhusu mbolea hii yetu. Hii mbolea yetu pia, mkulima wa nyanya, kama uko na changamoto ya hapa na pale, unapata kwamba nyanya zako umepanda zinapatwa na wilting, tunakuhimiza tumia hii NutriPlant Organic Fertilizer na utapata kwamba nyanya zako hazitapigwa na barafu, nyanya zako maua itachanika ama kufanya abortion kwa during flowering. So tunahamasisha farmers mzingatie organic farming. Kwa maana nini? Tuna changamoto ya vile mwenzangu amesema, kuna changamoto ya magonjwa ambayo imekuja through chemicals. Tukizingatia organic farming, tutapata kwamba mimea zetu zitakuwa sawa. Sasa mimi nashukuru sana Minister of Agriculture kwa kupanga mkutano wa siku ya leo kwa Mheshimiwa Wetangula. Tunasema ni asante, na kupitia kwa mafunzo ya leo tunajua farmers wetu wamepata mafunzo na watazingatia organic farming.
Na tunadili na organic farming na pia tunadili na health. Organic farming tuna produce mbolea NutriPlant Organic Plus Fertilizers which is organic. Tunaambia wakulima turudie ukulima kwa kutumia manure, mbolea ya mifugo ile tuipeleke kwa shamba isaidie shamba yetu kurudisha rutuba. Kwa tuna advise wakulima watumie NutriPlant Organic Plus Fertilizer. It is very important kwa wakulima kujua NutriPlant Organic Plus Fertilizer iko na madini 16 ambayo inasaidia mkulima na mmea kukuza mimea yake kwa bei ya chini. Na pia hiyo nini mbolea inasaidia ku unlock inasaidia ni shamba ku unlock ile nutrients na minerals zenye ziko kwa shamba.
ambazo zimekwamilia. Uzuri wa hii mbolea sio sumu kwa binadamu na sio sumu kwa mimea na sio sumu kwa wanyama. It is environmentally friendly. Hii ukispray kwa mboga ikimaliza masaa 8 iko ready sana we mkulima kutumia hiyo mboga. Na kwa mahindi tuna soak masaa 8 kufika masaa 10 itakuwa ready sana kupanda. Utasoak mbegu yako ratio 1 to 1, 1 ml to 1 liter ya maji to 1 kg ya mbegu. Kama ni legumes una soak 3 hours to 6 hours. Kutoka hapo unapeleka kwa shamba, utakuwa umesave cost ya kupea mtu wa mbolea, wa kunyunyiza mbolea, kumwaga hiyo mbolea, hizo pesa weka kwa mfuko, peleka kwingine kwa shughuli nyingine. Na pia mbolea inasaidia mkulima, ni ya bei ya chini sana ambayo sio ya gharama. Kila mkulima anaweza afford ili atumie mbolea yake vizuri na kwa bei nafuu, mazao ikue nafuu. Na pia inasaidia upande wa kuvuna, unavuna 60 to 70% ya normal harvest. Na leo hii tuko kwa field day kwa Mheshimiwa Wetangula. Hapa tumefurahi kukutana na wakulima na tumefurahi kufunza wakulima. Tunasaidia mkulima wetu moja kwa moja kutokea kwa shamba mpaka kwa meza. Chakula anapanda inaenda kwa meza. Na umuhimu wa organic farming inatusaidia sisi ku prevent chronic diseases. Most of the chemical we are using inatuletea chronic diseases like ulcers, pressure, cancer from those synthetic chemicals.
And I want to commend the organizers for the event because it's very educative for the young people. They have learned a lot of skills that can help them to earn a living out there. We are learning about issues that crops that can help us not to get so many diseases. And therefore, this kind of farming should be embraced. Even these learners here, as they have gotten this information, they'll spread it to their homes, various homes, and that will help actually to manage some of these infirmities that are disturbing people. Honestly speaking, I've learned a lot, and therefore the organizers should make more, should campaign more so that we can have capture many people coming and learning from this.
I'm in Form 4. Leo tumekuja hapa kujifunza about types of crops, and we've seen they've planted variety of vegetables, e.g. skuma, and in skuma they've added spring onions, which help to control pests. And we've also seen type of millets, e.g. pearl millets, and used to feed livestock. That's not for human beings. And when you harvest it, you cut from kuanzia chini kwa mchanga. Yes, and we also learn how to, here they use organic fertilizer, they don't use chemicals.
From Chebukaka Girls, we have come here for agricultural show, and here we've seen so many things. We've seen even how we can use a small land to plant so many things, and we've seen different varieties and different crops with their functions, and even the benefits of it, how it can help us as a community or us as human beings. We've even been introduced to a nutrition, or how we can use some insecticides that we can use to spray in our lands that does not have chemicals. We've seen different things. This has helped us. We have learned how we can control things in our farm, how we can benefit on it, and the benefit that it can help us. It can help us to earn a living, or even it can create job employment for those who does not have jobs. This has helped us even for food. This does not produce diseases like cancer. It helps to control us. And
Kwa namna ya kuweza kuwafuga wanyama wako na pia namna ya kuweza mbinu mbali. Zaidi ya yote tuko na kampuni ya Ripple.
Na pia.